Ndugu zangu, kwa majina naitwa Shabani Musa, diwani wa kata hii ya Pugu Stesheni. Kazi tulionayo hapa ni kazi ndogo sana, ni miongoni mwa majukumu tulikuja kuyachukua kipindi kile tulikuwa tunaomba ridhaa. Tulikuja na mbunge tukasikiliza changamoto zenu. Sasa serikali imeingia madarakani, inakuja kuwasikiliza na nyinyi, lakini kutekeleza zile changamoto tulizozipata, na kama kutakuwa kuna zingine basi mtaziwasilisha, na sisi tuko tayari kufanya kazi na nyie, kwa sababu ni wafanyabiashara wazuri na mnalipa kodi vizuri. Mheshimiwa Waziri na mbunge, karibuni sana. Hapa ndio mnadani
Hawa. Na tulikuja hapa kuomba kura za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kura zangu mimi nikigombea ubunge na za diwani. Wananchi hao walitupigia kura nyingi sana, tunawashukuru sana. Lakini walitupigia kura zile wakiwa na kero zao. Nikupongeze na nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kumteua naibu waziri mwepesi mwenye kuwa tayari kusikiza matatizo ya wananchi. Kero zile tumekufikishia na umekuja leo kujionea kwa macho yako, lakini kusikia kwa masikio yako. Kikao hiki ni chako. Mimi nimekuja hapa kitu naye Mheshimiwa Maige Selemani ni mjumbe wa bodi ya ngozi wa Halmashauri ya Manispaa Ilala kama mdau wa sekta hii ya mifugo. Tuseme kikao hiki ni cha kwako. Karibu, karibu, karibu sana.
Kwenu ninaitwa Gekul Paulina, ni naibu waziri wa mifugo na uvuvi, na siku ya leo niko kwenu na ziara katika mkoa huu wa Dar es Salaam kuona mambo gani yanawakabili wananchi ambao wamemchagua Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kura nyingi sana. Niwashukuru kwa jinsi ambavyo mlimpatia kura nyingi Mheshimiwa Rais, mbunge na madiwani wenu. Tunafahamu mmekiamini Chama cha Mapinduzi, na sisi Mheshimiwa Rais ametutuma, sisi ni watumishi wake, tumekuja kutekeleza yale ambayo ameahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo muwe na amani, yote tumeyapokea, tumeanza kazi na tuko site. Niwaletee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wenu, mnamfahamu, anaitwa Mashimba Mashauri Ndaki, ni mbunge anayetokana na Maswa Magharibi, lakini pia mimi natokana na jimbo la Babati mjini. Nafahamu pia na watu wangu huko watakuwa wanaleta mifugo. Kwa pamoja sisi tunawasalimieni, lakini tuko kwenu kufanya kazi, na hatuna mwezi tangu tumeapishwa, lakini tumeshafika kwenu. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo tumepokea majukumu hayo kwa mikono miwili na tutakwenda kuyafanyia kazi. Kwa sababu ya muda, nimezungumza suala la mnapoleta mifugo wenu kwenye mnada huu, njiani mnakotoka, maaskari wetu hawaruhusu mtu kukaa na mifugo kule, wakati ninyi yule mtu anatakiwa asaidie ng'ombe wasiumizane, wasife. Au mnasemaje? Hili nimelipokea, inaonekana ni la kwenda kukaa na Wizara ya Mambo ya Ndani, tuwaeleze umuhimu wa yule mtu anayenyanyua mifugo yetu wasife. Au mnasemaje wafanyabiashara? Kwa hiyo hili naomba nilipokee.
Huwa wanachukua 30,000.
Hili wanachukua shilingi ngapi?
Kama mtu hayupo,
Ila naita garagaja middleman. Hili ni la kwetu, tumesema ni la wizara, tutatolea sasa kauli. Na mtuambie wana manufaa kwenu au hawana manufaa kwenu? Kama wana manufaa, mtuambie manufaa yake ni yapi? Na hili swali linatakiwa lijibiwe na wauzaji na wanunuzi. Mtuambie kwa ukweli kabisa, kama ni hitaji lenu la msingi, watasajiliwa na watapewa taratibu, wanafanya biashara na watalipa na mapato ya serikali. Lakini kwa wanunuzi, manake bei ya mifugo itakuwa inapanda. Ndio mkae chini ya uongozi wenu, mmesema hapa kuna uongozi, kaeni mchambue, je, tunawataka hao wenzetu? Mambo mengine hata sio ya waziri, ni ya kwenu. Au nakosea ndugu zangu? Kaeni viongozi wangu, wazazi wangu, kaka zangu, dada zangu, kaeni mtuambie ndani ya wiki hii, ili waziri atoe kauli kwamba kuanzia leo middlemen ondokeni kwenye minada, mnaongeza gharama za mifugo. Mkiwahitaji bodi ya nyama tutawasajili, sisi tutawasajili kama wizara, waanze kulipa na kodi ya serikali, maana wanafanya biashara. Hapo itakuwa imekaa sawa. Kwa hiyo hayo majibu tunaanza kupokea maoni kwenye minada yenu na maeneo mengine pia. Mwisho wa siku tutatoa kauli ya pamoja. Mkurugenzi, una la kusema?
Biashara ya mifugo tumekubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba injinia wa umeme atakuja na umeme hiyo ndani ya wiki 2 utakuwa unawaka.
Ndani ya wiki 2 umeme utakuwa umewaka. Sawa sawa jamani? Haya.
Kuweka tu taa hapo hizo nguzo mbili, mkurugenzi, wiki mbili.
Ni taa kufanya wiring. Nguzo. Kama kuna na pia kulikuwa na swala la kifusi kule kwa kupakilia, na hapo na penyewe kifusi tutakiweka.
Utawaka. Haya. Kifusi. Ataweka kifusi ndani ya wiki hii.
Ndani ya wiki hii umeme utawaka, kifusi kitawekwa kwa sababu zifuatazo. Manispaa wao wana cha kwao na wizara tuna cha kwetu. Nimemwambia mkurugenzi na aanze na hivi vyepesi. Vile vigumu nimesomewa vyote ninavyo hapa. Baada ya ziara hii majibu tutatoa, tunaanza na kitu gani? Mwanzoni nilikuwa naambiwa kile cha kupakilia pale hakitoshi, lakini nimefika tangu asubuhi sijaona ng'ombe wakipakiliwa pale. Nilijua nitakuta foleni. Sasa hili la kifusi pale pamoja na umeme mkurugenzi atafanya ndani ya wiki moja.
Muda gani? Kwa nini sana?
Haya mengine sisi tunakwenda kuyafanyia kazi na kuona nani anapaswa kufanya nini, wizara inapaswa kufanya nini kwenye mnada huu. Rafiki yangu aliongea akasema hata kama mtaki turudie, acha nirudie, maana mnaongea alafu hamyafanyii kazi. Bonge hapa, nikumbushe bonge yuko pale,
Yuko wapi?
akasema tutayarudia. Ni kwa sababu huenda hatutimizi wajibu wetu. Kuna swala la uchakavu kwenye ukuta, ng'ombe wanatoroka, lakini mnaona miundombinu si nzuri, imechakaa. Tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi, tukianza na umeme wake, kifusi kiwekwe. Baada ya hapo, sisi wizara tutaweka mguu sawa hapa, tujue kwa nini mnada hatukarabati wakati tunachukua pesa. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tunalifanyia kazi la uharibifu wa miundombinu.
Haya, shangilieni.
Barabara nimeshatoa maelekezo watu wa TANROADS.
Hii ni ya kweli, sio sawa.
Lakini la kwangu kwenu,
Tumeshangilia sana
muda wa saa 10.
mpaka tukachoka.
Hii imekuwa ni kero kwenu. Ndugu zangu, hawa wafanyakazi wetu wanafanya siku 7 kwa wiki, siku 30 kwa mwezi, mwaka mzima. Kwa kawaida wafanyakazi wa serikali muda wa kufunga ofisi ni saa ngapi?
Saa 9:30.
Saa 9:30. Lakini hawa watu wanapokea mifugo yenu hata baada ya saa 9:30 wanafanya kazi. Kinachoonekana hapa, inabidi uongozi wenu mtuambie uhitaji wa muda ni sawa, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu anayepakia.
Saa 8.
Tangu asubuhi tumefika hakuna lori inayopakia, lakini mnataka tuanze kupakia usiku. Hawa wasimamizi wanasema tukipakia usiku, kwa miundombinu mnavyoiona, ng'ombe wanaweza wakatoroka, mtu akavusha mifugo ambao sio, lakini hawatakaguliwa.
Hata kaguliwa
Na jingine ambalo linashindikana, kuanzia saa 11 tuanze kupakia, mtakapopeleka machinjioni ng'ombe lazima wakaguliwe kabla hawajachinjwa. Utawakagua saa ngapi? Giza limeingia, wanatakiwa wachinjwe. Maana yake usipowalaza hapa utaenda kuwalaza machinjioni ambako hakuna nafasi. Rai yangu kwenu, kwa sababu tumekubaliana tuanze kazi pamoja, anzeni kupakia mifugo yenu mapema kadri iwezekanavyo. Saa 10 basi wao wameshaondoka, ili tusikupe gharama ya kwenda kuwalinda kule machinjioni na eneo ni dogo. Ni bora ukawapakia hapa, lakini wakifika wakakaguliwa, wakaanza kuchakatwa na wakaanza kuchinjwa. Hilo la kwanza mlifanyie kazi. Inaonekana watu wanachelewa kuanza kazi. Anzeni kazi mapema ili kule usikataliwe ng'ombe kwamba hatuwezi kuwakagua saa hizi. Daktari atakukatalia na utabaki na ng'ombe kule mjini, bora ubaki nao hapa mnadani. Kwa hiyo muda zingatieni wafanyabiashara. Ikiwashinda tena tutarudi kwenu tuwaulize shida iko wapi, tuwasaidie wapi. Kwa sasa time management ni suala la msingi sana. Jambo la pili ni kuhusu mifugo ambao hawakidhi vigezo. Kuna ng'ombe wa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Zingatieni hilo kwa sababu ya afya zetu. Kama ng'ombe wako unaona huyu umempata kwa bei rahisi, hafai, haingii kwenye daraja la tatu wala la pili la kwanza, mlishe nyumbani, akipendeza mlete hapa mnadani, atanunuliwa.
Lakini tukilazimisha tuanze tena tuwapeleke ng'ombe ambao wastahili kuchinjwa, utafika pale hapa tusaidiane. Mimi napenda sana kwenye wizara hii tusaidiane, tuambizane ukweli. Atafika machinjioni watamkataa, utasema huyo hawezi kuchinjwa kwa afya ya Watanzania, au hata wenye viwanda wanaweza wasimchukue. Kwa hiyo hili pia mlizingatie, afya ya mifugo wetu. Hiki ndugu zangu wafanyabiashara wa mifugo, tutakuwa watu wenye kutoa ushirikiano kwenu kwenye nafasi zote, njia zote mnazopita. Ninafahamu mkibeba barabarani TANROADS wanawaambia gari limezidi upande moja, kuna kitu cha kulipia. Uongo kweli? Hicho kitu pia nimekipokea tukiwa na Manga. Lakini wafanyabiashara wa ng'ombe mmekuwa watu pia wa kushawishika kutoa rushwa barabarani. Niwaombe, acheni, sisi watumishi wenu tupo. Una kibali chako, ng'ombe ni 10, sema ng'ombe wangu ni 10, niambie wapi nimekosea, niko tayari kurekebishwa. Nalipa faini ya nini? Imeandikwa ng'ombe 10, umehesabu ni 10, kwa nini nalipisha faini? Namba zangu nitaziacha hapa. Ukisumbuliwa kwenye geti nipigie simu ili tufuatilie. Haiwezekani mnateseka wakati si viongozi tupo. Wewe chukua namba yangu nitumie message. Niko Sumbawanga, nina ng'ombe 10, geti fulani, sehemu fulani, ninaomba rushwa.
Hapo ndio sawa.
Ninaomba mwongozo wako naibu waziri, tumechoka.
Hapo sio ndio napigia makofi sasa. Maana tunanyanyaswa Sasa kwa mfano ng'ombe
Andika tu message. Na mimi ukinitumia message nitamtumia mfanyakazi wetu, mkuu wetu wa idara wa wizara, atafuatilia kwamba yule msafirishaji kosa lake ni nini, kwa nini anasumbuliwa. Na jingine ambalo tunakwenda kusimamia, mifugo kukaa kwenye vituo zaidi ya masaa 8 9 tu umewekwa hapo, hiyo hatutokubali. Hilo lifike mwisho. Hao mifugo kwanza wanahitaji kula, wanahitaji maji. Unamweka masaa 4, sababu haijulikani. Kwa serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli, kwa wizara hii, kwa kazi hii tumepewa, tutaeleweshana, tutagombana, ili yule aliyezuia mifugo kwa masaa 4 atuambie kwa nini anawazuia, ili kama sisi hatujatimiza wajibu wetu tutimize wajibu wetu. Huu ndio uongozi ambao Mheshimiwa Rais ametutuma na lazima tutausimamia. Wafanyabiashara wa mifugo, ninyi mmeenda shule, wengi wenu ni wasomi kabisa. Epukeni kutoa rushwa, fuateni taratibu. Na mojawapo ambalo nitawasihi pia hata humu ndani, wakati sisi tunakwenda kuboresha mnada wenu, inawezekana ng'ombe unaoingiza idadi yake na unaowatoa idadi sio hiyo. Mimi sijawahukumu hao wenzetu wanaokata ushuru, labda niwaambie tu mtusaidie kukusanya maduhuli ya serikali. Hiyo 7,500 unayolipa au 1,500 unayolipa, hakikisha imeingia, umepewa na risiti. Utakuwa umemsaidia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuleta pesa kwa ajili ya kukarabati mnada wenu. Kwa sababu sisi tunapokusanya tunapeleka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Tunapoomba zinajulikana tumeomba hizi pesa kwa ajili ya kazi gani. Lakini kama ninyi mtashirikiana na watu ambao wanahujumu ushuru huu kuanzia leo, kama mnawajua, hiyo namba ninakupa pamoja na kuniambia kinachoendelea hapo mnadani ni nini. Wala sihitaji kujua tu majina yako. Wewe niambie kuna mbuzi 10 hapa wameondolewa hawajakatiwa ushuru. Mheshimiwa Mbunge, mbuzi hao ni wa fulani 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 fulani. Alafu uone kazi tutakayofanya ili tuheshimiane kwenye kazi pia. Kwa sababu tunachokusanya kwenye minada hii sicho ambacho kinaashiria kazi inayofanyika hapa. Sisi awamu hii kwenye wizara hii tutaweka mguu sawa, tukusanye maduhuli ya serikali. Wale wanaokusanya, wale wanaolipa, turudi kazini ili tukarabati mnada, ili tufanye maendeleo. Hatutokubali mtu ajinufaishe kupitia mnada huu, na usimamizi tutauweka wa karibu sana. Bebe magogo, acheni kabisa. Imani tulishakubaliana, mikopo inatolewa, mashine zile hazizidi hata milioni 2 za mabuchani. Kama kuna mtu ana mabucha yake atoe hayo magogo, na hii kauli iende nchi nzima. Na hayo magogo hapo ondoeni na muyachome moto, kwa sababu tulishawaeleza watu hawaelewi. Kazi yetu kubwa kwenu itakuwa ni kuwaambia, kila mmoja anasikia. Baada ya hapo ni utekelezaji. Hakuna sababu kama hatujawaambia wala hatutachoma. Lakini kama imani uliwaambia mara nyingi na leo tunakutana na magogo, we choma moto, tusiendelee na hii biashara. Na kwenye magari yenu msibebe, acheni.
Kwa sababu mmeshaelezwa athari yake. Ili tusiendelee kukwamishana, sheria ichukue mkondo wake. Umekuta magogo, ondoka nayo.